Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kupata taarifa mara tu tutakapoposti video yoyote mpya. Na kwa muda huu story ambayo nimewasogezea ni story ya kwake mrembo Tunda, mrembo ambaye alikuwa akipata sifa mbaya mbaya mara nyingi, lakini pia ni mrembo ambaye alikuwa akionekana ni mtu wa kupenda starehe tu, huku pia akionekana kuto kuwekeza kwenye maisha. Lakini kwa mara ya kwanza Tunda ameweza kuwaprove watu wrong baada ya yeye kufungua botiki yake mwenyewe, na jana ndo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kitu hiki, na kimekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza tukasema tumpe hongera kwa sababu finally ameingia kwenye utafutaji, upambanaji, na huenda akapunguza zile purukushani za kuonekana kwenye mahoteli kila siku. Wengi wamemsifu na ameweza kweli kweli kuto prove wrong, na amefanya kitu kikubwa sana na ambacho pia kimefurahisha fans ambao wamekuwa wakimfuatilia na walikuwa wakitamani kumuona finally na yeye anafanya kitu ambacho kinabadilisha maisha yake. Of course pia amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na event yake na kitu ambacho ameendelea kukifanya, na amefanya sherehe kubwa sana ya uzinduzi wa hiki kitu na kaalika mastaa mbalimbali, matajiri mbalimbali ambao wote wamejitokeza kwenda kumuunga mkono kwa kile ambacho amekifanya. Lakini tofauti na yeye kufungua hiki kitu, pia Tunda ameweza kufunguka kuhusiana na story ambazo zimekuwa zikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha yeye kuachana na mpenzi wake wa muda mrefu, mpenzi ambaye wamekuwa wakigombana na kurudiana on and off, zimekuwa nyingi sana. Na siku za hivi karibuni kumekuwepo na tetesi wameachana, na hii ni baada ya mpenzi wake huyu ambaye ni Whozu kupigwa vibaya na PDG ambaye alikuwa amemkalisha bibie Tunda. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya story kuwa mingi kwenye mitandao ya kijamii, amefunguka Tunda na kudai kwamba stori zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi lao si za kweli, kwa sababu mpaka hivi sasa bado wapo kwenye mahusiano, wanapendana na hakuna chochote kibaya ambacho kimetokea baina yao. Na on top of this, ameweka wazi pia kwamba hajawahi kugombana na Whozu mpaka wakaachana, ila tu kumekuwepo na migogoro ya hapa na pale, na stori zote ambazo watu wanazizusha kwenye mitandao ya kijamii si lolote si chochote, na hata ile kupigwa kwa Whozu kwa sababu yake amekanusha na kudai labda Whozu alikuwa na ishu zake na huyo jamaa ambaye alimfanyia kile alichomfanyia zingine tu, lakini yeye sio chanzo cha Whozu kunyolewa nywele, na watu wasiendelee kuzusha kuhusiana na hicho kitu kwa sababu hafahamu chochote. Pia na yeye pia alikuwa surprised kama ambavyo sisi watu wa mitandaoni tulikuwa surprised kwa kile ambacho kimetokea. Kafunguka mengi Tunda, lakini pia tunaweza kusema amefanya makubwa na ambayo pia atamheshimisha, na anaweza akawa na jina fulani hivi la kitofauti, na wengi wamefurahia kile ambacho amekifanya yeye Tunda. Na of course hatuna mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya Tunda. Kikubwa tunampongeza tu kwa kile ambacho amekifanya, ni kikubwa, na tutatoa sapoti kadri tuwezavyo. Kama mnavyofahamu kabisa, Original East Media tupo mbele, mstari wa mbele kusapoti mwanamke yeyote mpambanaji, cause hii ndo kitu pekee ambayo sisi tunapendelea kuifanya. We here to support women, na tutafanya hivyo mara zote. Hongera Tunda, endelea kupambana, acha kuwa slay queen asiyekuwa na chochote mjini. Peace kali umeanza kuidhihirisha kwa kufanya vitu vya maendeleo kama ambavyo umeendelea kukufanya. Tupo nyuma yako, tutatoa support mara zote. Sikuwa na mengi watizamaji, ni hayo machache tu, na nitumie muda huu kukusihi wewe mtizamaji, endelea kusubscribe, weka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa mara tu tutakapoposti video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine, mina sign out, kwa heri.